Jambo mzee.
Mzuri sana kijana.
Mzima.
Eh.
Sasa hivi mimi nina jambo linanitatiza sana.
Eh. Eh.
Na sijui utanisaidia vipi.
Mambo gani inakutatiza?
Mimi kwangu sina amani kabisa.
Hauna amani.
Sina amani.
Eh, sababu gani?
Yeah. Mwanadada ambaye naishi naye ananisumbua sana.
Mwanadada ama bibi?
Bibi.
Eh, unasema na bibi.
Bibi.
Ehe.
Yule ambaye naishi naye kwangu ananisumbua sana.
Ehe. Anakusumbua kivipi?
Na ananisumbua, ni yeye ambaye anasumbua.
Unamsumbua ama Ehe.
So nahitaji mawaidha kidogo kutoka kwako, kwa sababu hatuyuko kwa hali nzuri pale nyumbani.
Ehe. Okay.
Yeah.
Basi unajua nyinyi vijana mara nyingi huwa mnarukia maisha kama baiskeli,
Yeah. Ni kweli.
na lazima unakuwa na utaratibu ya maisha.
Yeah.
Unajijua umekuwa bwana, naye yule umeoa anajua wewe ni bwana, ni bibi.
Kabisa. Ndio hiyo.
Ndio sasa maisha ianze wapi? Unaona?
Yeah.
Sasa kama wewe haujajua ni bwana, mtasumbuana. Yeye kama hajajua wewe ni hujajua ni bibi, mtasumbuana. Lakini ukijua wewe ni bwana, hamtasumbuana.
Ni kweli.
Juu lazima ujue majukumu ya bwana ni nini, naye ajue majukumu ya bibi ni gani.
Kabisa. Kweli.
Sasa mkijuana hapo, maisha itaanza na mpira itaanza sawa sawa. Kwa hivyo sasa sijui kama wewe ndio tatisho ama ni yeye, sababu hayuko pamoja na yeye.
Ndio hiyo.
Juu mngekuwa pamoja ndio sasa mambo ingekuwa. Kwa hivyo sasa sitaki kuongea na wewe, utafanya hivi, wewe uende mkuje na yeye ndio tuongee, mkuwe kama watoto yangu.
Ni kweli.
Kwa hivyo nenda ulete hiyo bibi, ndio sasa tuongee mambo ikuwe sawa sawa sawa, kijana wangu.
Okay. Sawa. Sawa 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 daddy. Sawa sawa.
Eh, sababu nikiongea tashindwa nitaongelesha nani, Juu lazima niapatanishe.
Yeah. Okay. Kabisa.
Eh, sasa hivyo, kwa hivyo nenda utafute au muite mkuje na yeye.
Okay. Okay, nitamleta.
Haya.
Ah, okay.